Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara 'urban atraban li ashabil yamin. Leo tuko hapa kumzungumzia mwanamke katika Uislamu. Mada yetu niliyochagua ya leo ni kumzungumza uhakika wa mwanamke wa magharibi na wa mashariki. Magharibi wenyewe, nitanukuu, magharibi wenyewe wanazungumza nini kumhusu mwanamke? Je, yale tunayoyafuata sisi kumuona yule mwanamke wa kimagharibi ni mwanamke na tujaribu kumfuata nyayo zake, tuko katika njia ya sawa ama hatuko katika njia ya sawa? Man hiya almar'a? Almar'atu hiya kullu almujtama. Tunanakidhi kauli inayosema kwamba mwanamke ni nusu ya mwanamume, au mwanamke ni mfuasi wa mwanamume, au mwanamke yuko nyuma. Mwanamke si nusu, bali mwanamke ndiye mujtamaa kamili, afwan. Mwanamke ni mama. Almar'atu hiya zawjatul habiba wal ashiqa wa rafiqatu darb. Yeye ndiye rafiki ya mwanamume mpaka siku ya Kiyama, yuko ubavu kwa ubavu kumsaidia kazi aliyekuja kuifanya mwanamume, na bila ya mwanamke hawezi kuitekeleza mwanamume kazi kama ile. Na tutakuja kushuhudia na tuwashuhudia mengi mengi sana ambayo katika wakati huu wetu wa leo tunayaona kwamba ulimwengu unavyokwenda vibovu vibovu isivyofaa kwa sababu ya mwanamke kuwata majukumu yake. Wata nisitangulie mada, tujaribu kuenda hatua kwa hatua, naomba msichoke na mimi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Almar'atu hiya zawjatu alhabiba walashiqa warrafiqa ad-darbu wan-nuru al-makan wal-asasi likulli bayt wa usratin. Yeye ndiye msingi wa kila nyumba na kila familia. Almar'atu hiya an-nafs waruh walhayat allati tab'athu salam. Yeye ndiye nafsi ya salam, ya amani, ndiye anayeleta amani katika huu ulimwengu. Bila mwanamke hakupatikani amani. Na nina maneno kadhaa ya kuthibitisha maneno yangu haya. Warahatu lilmujtama'i, afwan, warahatu liljamii saghiran wa kabiran ya'tamidu 'alayha fi mu'dhami al-umur. Na yeye ndiyo kitulivu cha watu wote, wakubwa na wadogo. Hebu naambia mama, we pale ndani ya nyumba kama mama au kama mke, yule baba usipomtuliza panakalika. Ule mwanao barobaro anayetoka nyumbani usipomtuliza hukalika ndani ya nyumba. Almar'atu tutqinu al'adida min al-adwar. Hapa ndipo nathibitisha zaidi kwa sababu kwamba mwanamke ni mujtama kamili. Mwanamke yeye ni hodari wa kutenda kila sampuli ya mambo. Tuangalieni sasa hivi tulivyoingia viwanja vya kazi, hakuna kazi mwanamke afanye. Ni kweli ni urongo? Hata kujenga tunajenga, si ndio? Watajma'u biha al'adidi min as-sifati biimtiyazin wa biistithnaiya. Na ana sifa nyingi zilizokusanyika katika mwanamke ambazo zampambanua, zampa ule ubora na upweke. La yastati'u ayyun min ar-rijali itqanuha. Hakuna mwanamume hata mmoja. Wanawake sisi wa leo ni wamama, ni wababa, ni walezi, ni wafanyikazi wa umma. Ni kweli ni urongo? Mwanamume yupi anayetekeleza majukumu yote haya kwa pamoja?
Lakini pia nina kauli za kueleza wapi tumeanguka. Kwa nini mujtamai wetu uko hivi? Kwa nini mujtamai wetu wazoroteka? Kwa nini twaharibikiwa na vijana? Kwa nini twaharibikiwa na waume? Kwa nini hatuna waume bora wa kuwaozesha wasichana wetu? Kwa nini hatuna wasichana bora wa kuwaozesha wanaume, wavulana wetu, mabarobaro wetu? Tumefeli wapi wanawake? Nitajaribu kwa ule uwezo alionipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati Mwenyezi Mungu anikundulie inshallah. Uislamu umempa kipaumbele sana mwanamke. Wakamwambia wewe ni ukhtun, wewe ni ibnatun, wewe ni ndugu ndani ya nyumba, wewe ni mtoto ndani ya nyumba, wewe ndiye khalati ya yule mtoto aliyoko ndani ya nyumba, wewe ndiye nyanyake yule mtoto wa ndani ya nyumba, wewe ndiye zaujatun saliha, wewe ndiye mke bora ambaye uko pale ndani ya nyumba, wewe ndo mke, wewe ndo sharik, wewe ndiyo partner wa bwanako. Wazungu wakwambia si 50-50, ni 100-100. Yake ni 100% ya kutekeleza na yako ni 100%. So sisi si nusu ya wanaume. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Yu'minu almuslimuna, waumini wanaamini sana, ama Waislamu wanaaminia kwamba alislamu, Uislamu ndio uliokuja kumkomboa mwanamke. Kama nilivyotangulia kusema, nitazungumza mwanamke katika sharq na mwanamke upande wa magharibi. Wanavodai sasa magharibi kwamba wao wamekuja kumpa mwanamke haki yake, twafikiana na wao kwamba mwanamke ndiye amepewa haki sasa hivi, ama twakataa haki yao na turudi nyuma kuifata haki yetu kwa Uislamu? Je, haki ipi ndio iko sawa? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tuendelee. Maulama wote wameafikiana wa Waislamu ila haddin kabiri, katika kiwango kikubwa sana, annahu fi bidayati alislam wa tahdidan fi awail alqarn asadis, na mwanzo mwanzo wa karne ya sita miladiyan, wasaa an-nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huquq almar'ati litashmula haqq almirathi wattamalluki wazawaj wanafaqati wa huquqan ukhra. Wameafikiana maulama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika karne ya sita ya miladia mwanzo mwanzo kwamba Uislamu umempa haki kamili mwanamke ya kurithi na kumiliki na kuolewa na kupewa, kutumia matumizi, kupewa matumizi na haki nyingi zingine zinazofuata. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apokewa akisema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, mkamilifu wa imani ni yule mbora wenu katika akhlaqi zake. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na mbora wenu ni yule mbora katika wake zake ama wake zao ama wanawake zao, si wake haswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hijjatil wadaa anukuliwa akisema istausu binnisai khaira fa innahunna indakum awanun la yamlikna li anfusihinna shay'an. Wanawake, Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, nawahusia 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 kwa wanawake. Wanawake wao binisai khairan, wafanyeni wema wanawake. Fa innahunna indakum awanun, wao ni wasaidizi wenu, ndiye wasimamizi wa kuwasaidia, ndiye mkono wenu wa kulia wanawake. Wa innakum la yamlikuna li anfusihinna shay'an. Nataka tujiulize swali moja, sisi wanawake kama wanawake ama kama mamama ndani ya nyumba, pale ndani ya nyumba ukiamka asubuhi wafikiria mimi nitakula nini ama mume wangu atakula nini? Wafikiria mimi nitavaa nini ama mwanangu atavaa nini? Tujipeni haki wanawake. Twajifikiria sisi zaidi katika majumba ama twawafikiria wenzetu?
Sasa kuna mtu wa kukusaidia, msaidizi mkubwa zaidi anayekufikiria wewe zaidi ya nafsi yake kama sisi? Hakuna. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma inni afwan. Yaqulu Allah ta'ala subhanahu ayuha afwan. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ayuha nas ittaqullaha fi nisa'in, ittaqullaha fi nisa'in usikum bin nisa'i khairan, na wahusia kwa wanawake muwafanyie, muwatendee wema. Afwan, pepo unanitatiza, sijui munipunguzie feni kidogo. Wayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Hujurat, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Hakika tumewaumba ni watu na makabila ili mujuane kwa ajili ya kuwaumbia makabila tofauti tofauti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakuna tofauti kati ya mwanamke na mwanamume. Kama vile vile alivyomuumbia mwanamume matendo na haki, ni vile vile amemuumbia mwanamke matendo na haki, na amewaekea thawabu na ameweka utukufu katika baina yao wawili. Ni yule ambaye atakuwa ni mkarimu, ni mwenye inna akramakum indallahi atqakum, ni mwenye kumcha Mungu zaidi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. يذكر أن الإعلان التاريخي الذي اعتمدته الجمعية العامة للأمم المتحدة، hii ni ninio ya Amerika, yasema fima yataallaqu bilmar'ati, kumhusu mwanamke, wa huquqi al-insani walladhi yanussu ala, ambaye inamzungumza mwanamke na kuhusu ubinadamu wake, yuladu jami'u nasi ahraran wa mutasawina fil karamati wal huquq. Zamani wazungu walikuwa hawamtambui mwanamke. Baada ilipofika mwaka wa 1948 ambayo ilikuwa ni tarehe 10 ya Novemba, ndipo walipoanza kumwandikia haki mwanamke na kumpa na kutaka kumtambua. Wakatoa kauli hii wakisema kwamba kila mmoja huzaliwa akiwa huru na wako sawasawa na wenzao katika utukufu na katika wanastahiki haki, kila mmoja anastahiki kupewa haki yake. Ghaliban ma tutharu makhawifan bishani wad'i almar'ati fi alqanun alislamiyya. Mara nyingi watu huwa udanganywa, kutolewa propaganda, kuambiwa kwamba hunu Uislamu ndio uliomgandamiza mwanamke. Min ajli itharati ar-ra'yi al-'am wa jam'iyyati huquq al-insani wa huquq al-mar'ati lidaf'i fikrati al-islam muadin lin-nisa'i. Kuwaonesha watu kwamba hunu Uislamu umekuja kumgandamiza mwanamke, bali maneno haya yanakuja kuthibitishwa kwamba ni ya urongo na ni ya uzushi, kwamba Uislamu haukumgandamiza mwanamke. Taqulu al-katibatu an-nashitati al-Britaniya fi majali huquq al-mar'ati Annie Besant. Huyu mwanamke ambaye ni mwananishati wa Kiingereza anakuja anasema yujadu su'u fahmin lilislami akthara bikathiri mimma yujadu kama fi diyanati al-ukhra fi al-alam. Hunaka ashya'un kathiratun qila anha min qibali ulaika alladhina la yantamuna ila hadha al-iman. Kuna maneno mengi yanayozungumzwa ya wasioyafahamu. Kuna maneno mengi ya uzushi yaliyozungumzwa kuhusu dini hii ya Uislamu na ambayo kwamba ni kinyume na wanaoyazungumza maneno haya hawakuelewa maneno ya Uislamu. Wayaqulu alamu nafsi al-ijtimai al-Faransi Gustavo Le Bon fi kitabihi Hadarat al-Arab, faddala al-Islam lam yaktasir ala raf'i sha'ni al-mar'ati bal nudhifu ila hadha annahu awwalu dinin fa'ala dhalika. Asema Uislamu Haukuja kumkosesha mwanamke wala kumpunguzia utukufu wake na uwezo wake, bali sisi twasema imekuja kumpa zaidi ya hayo aliyonayo. Waqi'atul mar'ati baina sharqi wal gharb. Tuje tumwangalie huyu mwanamke sasa. Hii ilikuwa ni utangulizi kidogo. Tumwangalie mwanamke uhakika wake kule upande wa sharq. Yaudu tarikhu harakati huquqi almar'ati fi alwilayat almuttahida ala alaqal ila alqarn athamin ashara hina tahaqqaqat ba'd alinjazat almalhudha. Turudi nyuma wakati wa 18th century, wakati ambapo Amerika ndipo ilipokuja kuanza kumtambua mwanamke na kumpa haki zake. Faqad wada'at masudat alqanun alladhi yu'ti an-nisaa haqqa at-taswit fi 'am 1869. Haki ya kwanza waliokuja kumpa mwanamke ilikuwa ni mwaka wa 1869, kumpa haki ya kuweza kuvoti, kubaya. Kumaanisha nyaka zote hizo zilizopita nyuma kwa wazungu, mwanamke alikuwa hana haki hata ya kunena nataka rais, nataka mtu awe huyu, nataka huyu, yaani kutoa rai yake alikuwa hana nafasi. Nifafanue kidogo, nafikiri nimekwenda mbio kidogo. Twazungumza upande wa mashariki, wa magharibi, walivyokuwa wakimtazamia mwanamke. Mwanzo walikuwa wamemwamulia mwanamke hana haki yoyote, bali ni kama furniture ulioimiliki au kitu chochote ulichokimiliki ndani ya nyumba au katika nafsi yako. Ni kama ardhi, ni kama furniture, ni kama kitu chochote chengine ambacho hakiongei, hakiteki. Wakakaa wakanena, wakasema sasa Uislamu ulivyokuwa wapiga mayowe sana kuhusu haki za wanawake, wakaamua kuja kumpa haki mwanamke na wao kujidai kwamba wao ni waerevu zaidi kuliko Uislamu. Sasa mwaka wa 1869 ndipo walipoamua kumkubalia mwanamke awe na ruhusa ya kwenda kutoa mawazo yake, maoni yake. Wasamaha lilmar'ati almutazawijati bisaitarati ala mumtalakatiha wa arbahiha fi am 1900. Mwanamke akizaliwa na baba tajiri ama aolewe na mume tajiri kisha pengine afariki, alikuwa hana ruhusa ya kurithi mali yale wala ya kuyatumia wala kuyamiliki. Atakayemiliki mali ni mwanamume, atakayetumia mali hata yawe ni yako. Mfano babako alikufa akakuata peke yako mwanamke na ana mali, akaja mume akakuoa, basi yule mume ndiye atakuwa akitumia yale mali bila ya ruhusa yako, na wana huna rai yoyote ya wewe kunena mali yangu sitaki yatumiwe hivi, sitaki yafanywe hivi. Hii ndio ilikuwa hali ya mwanamke wakati walipokuwa wakiishi na wazungu. Kwa hivyo mwaka wa 1900 ndipo alipokuja kupewa haki mwanamke kwamba yeye aweza kutumia mali yake kwa rai yake. Nataka mimi kununua nyumba, sitaki kununua nyumba hii, nataka kufanya hapa, nataka kuitoa sadaka, kuyatumia mali yake mwenyewe. Kama aqara ta'dilu tasi' ashara limanhi almar'ati alhaqq fi taswit liawali marra fi am 1920. Kama vile alivyokubaliwa tena kuruhusa ya kuweza kuvoti mwaka wa 1920. Wa alhaqa alqanun likasbi alhadd aladna lilujuri bighadhi an-nadhari fi aljins fi am 1938. Vile vile ikafuatanisha haki na kanuni kuweza likasbi alhadd aladna lilujur, kuweza kulipwa yani ujira, yani kama aliyoanza kuruhusiwa kufanya kazi, akifanya kazi aweze kulipwa, lakini ujira wake ulikuwa ni ujira mdogo sana. Wakati alipoanza kuruhusiwa ilikuwa ni mwaka wa 1938, lakini kwa ujira mdogo. Amepewa ruhusa ashughulike, afanye kazi, lakini kwa ujira mdogo sana. Wal ujuri al-adila fi am 1963. Na sasa ulipofika mwaka wa 1963 Ndio akapewa haki ya kuweza kumiliki kiwango kile kinachostahiki kwa ile kazi anayoifanya. Yani ndipo alipopewa uadilifu wa kuweza kumiliki kulipwa ujira wa sawa na kulingana na kazi yake anayoifanya. Walmusawati fi alhusuli ala ta'lim fi am 1972, na kupewa haki ya kusoma mwaka wa 1972. Hizi ni miladian, yani 19th century, juzi karibu Kenya tena tushapata uhuru. Wao ndio waliopewa ruhusa ya kufanya nini? Ya kujifundisha. Wa majmu'atun mutanawi'atun min alhuquq alqanuniyya almuta'alliqati bi sihhati almar'ati wa huquq al-injabiyya fi al-a'wam 1978, kutoka mwaka wa 1972 mpaka 1978 ndipo mwanamke alipopewa haki huquq jamii al-afradi wal azwaj fi an yuqarriru bihurriyatin wa musawamati adadu atfalihim. Wakati ulipofika 1972 ndipo alipopewa haki ya kuweza kunena, mimi nataka kuzaa watoto wawili tu, sitaki kuzaa watoto wengi. Mimi nataka kitu hiki, sitaki hiki. Mimi nataka kufanya mambo haya katika familia yangu na sipendelei. Yani alikuwa hana haki ya aina yoyote. Alienda akipewa haki kidogo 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 mpaka ilipofika mwaka wa 1978 akawa aweza kumiliki haki kadhaa. Miongoni mwao ni kwamba kuwa na haki na mume wake, kuwa na haki na watoto wake, na kuwa na haki katika familia. Kama wada'at qawanina lihimayati min al-unfi wat-taharrushi al-jinsi. Mwanamke sasa alipopewa ruhusa kufanya kazi, akawa ameingia kwenye nyanja za kazi tofauti tofauti. Kwa sababu mwanamume alikuwa amezoea kumtazama mwanamke kama sila, kama kipande chochote chengine cha kutezewa, cha kufanywa lolote, cha kuonewa, basi ilikuwa kwake yeye ni adhabu na adhabu kuenda kule kazini kwa sababu ya kukosewa adabu na heshima, kwa sababu alikuwa hana haki. Kwa hivyo mwanamume yote alikuwa anaweza kumshika, kumfanya takalo barabarani, ndani ya nyumba, sehemu yoyote, aweza kumfanya lolote. Kama vile tutakapokuja kuelezewa baadaye mwanamke alivyokuwa wakati wa jahilia. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Vile vile katika kumkagua mwanamke katika Uislamu, yu'tabaru min ahami alqadaya allati asbaha yahtamu biha algharb muakharan wa yukathiru hawlaha aljidal wa niqash wa qad tanawala kathiru min alfuqaha wal ulama. Kutoka miaka hiyo sasa walipoanza kumpa mwanamke haki yake, ndio kumekuwa kuna mirengo mingi ya kumzungumza mwanamke kuhusu haki zake na kuhusu uhuru wake na katika maisha yake namna kufanya. Wa fil muqabil yarfudhu al-alam al-islami tadakhula ad-duwal al-gharbiyya fi mawdhu' huquq al-mas'alati huquq al-mar'ati al-muslimati mu'tabirina anna ihtimamahum laysa lahu nawaya hasana. Sasa hivi kumekuwa kuna mashindano baina ya Waislamu na watu wa Gharb ya West, upande wa wazungu, kulingana na hizi haki walizokuja mzungu kumpa mwanamke. Baada kumpa mwanamke haki hizi, wakawa wasema mwanamke amegandamizwa sana katika Uislamu. Na hivyo hivyo maulama wa Waislamu wanakataa kukubaliana na rai zao na haki zao walizoweza kumpa Muislamu mwanamke. Wa isaati, kwa sababu haja yao ya kumpa mwanamke wana nia mbaya katika kumpa haki mwanamke. Wa annahu masdaru sharrin wa isaati lilmar'ati wa hayatiha wa karamatiha. Haki hizi walizompa si kwamba ni haki za kwamba kumwangalia wataka kumtukuza, bali ni haki za kumzidi kumwangusha cheo chake mwanamke.
Nimependa kutoa mfano kidogo. Mpaka leo katika matangazo tukiangalia, nitatoa mfano wa matangazo ya magari. Huoni mwanamume kama ambaye lile gari hupeleka sana ni mwanamume, mwanamke peke yake au mwanaume peke yao. Mara nyingi katika matangazo ya kuonyeshwa magari mapya kwenye showroom utaona amewekwa mwanamke. Kama mumefuatilia, mmejaribu kuangalia, mwanamke yule havalishwi gauni wala havalishwi hijabu. Tunene si Muislamu, kwa sababu yeye wataka kutangaza, kuvutia lile gari. Ukimuona lile gari walimuona mwanamke mzuri. La kwanza ni hiyo, ukiliona gari wamuona kama sura za mwanamke mzuri, kwa sababu wamelifananisha gari na mwanamke. Ya pili, mwanamke yule huvalishwa nguo za uchi mpaka ukashangaa, kwani gari likitaka kuuzwa mpaka mwanamke avue nguo zake? Hii ndiyo haki ya Mwingereza ama Mwamerika waliompa mwanamke, kwamba wewe una uhuru wa kujitangaza vile unavyotaka, na mwanamke uhuru wake ni kujidhihirisha uzuri wake. Kama kwamba hatuna jambo lingine lolote katika mafanikio au misaada isipokuwa ni sisi na uzuri wetu na maumbile yetu. Hii ni kumtweza mwanamke kabla ya kumuinua mwanamke. Na maalasafi shadidi siku hizi tumeona sisi kwamba kule kuonekana ule uzuri wetu na kujulikana wewe wajua kufanya mambo kadha wa kadha wa kadha, ndio wewe kutambulikana na kuonekana na kufahamikiana. Tumekuja kuingia katika nyanja tofauti tofauti ambazo hazistahiki. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na dalili ya kwamba wao watu wa Gharbu wana nia mbaya na mwanamke kwa kumpa haki hizi ni pale wanapokuwa hawakatai wala yuaridhu iqamati al-alaqati al-jinsiya an asasi al-intifai wal-istimtai wal-maslahati al-abira. Mfano, kuna kazi wataka, ukienda kwa bosi ni mpaka kwanza umfurahishe. Ajabu kufurahisha huku hakuna upande wa wanaume. Ni wewe mwanamke unapokwenda wataka kazi, tunajikuta, naamini mtafikiana na mimi kipande kikubwa sana. Ukitafuta kazi ni mpaka ujue namna kumtongoza ule bwana ama kuongea naye vizuri, na ikimwingia shahawati ni mpaka uende naye sehemu za siri, mukamfurahishe vizuri, ndio wewe uweze kupata kazi. Kana kwamba zile karatasi zako, akili yako, maarifa yako uliyokwenda nayo hayasaidii, lakini cha msingi kwako ni vile unavyoweza kumfurahisha mwanaume kijinsia. Hii ndio upande wa Gharbu unavyotufundisha katika kumheshimu mwanamke. Kinyume na Uislamu, Muislamu amtaka mwanamke awe ni zauja, ni mke, ni rafiki wa maisha. Fayuqima hayatahu ma'aha ala asasin min almawaddati walihtiram, ili apate kuendeleza maisha yake au kufunga maisha yake na yeye kwa upande wa kumheshimu. Almutabadala walmas'uliyati almutakamilati walmunasafati bainahuma fi mayadin alhayat. Wa yu'akkidu ba'd المفكرين بوجود صراع ومواجهة بشأن مكانة ومسؤولية المرأة وفيما يلي نموذج. Na baadhi ya wenye wanaharakati wa kiulimwengu wanakubaliana na haya wakisema, mfano kama huyu Karl Marx ambaye alikuwa ni mtu wa upande wa kufuatilia mambo ya muhimu ya kuhusiana na mambo ya wanawake na mambo ya kimaisha na mambo ya kisiasa. Asema tilata sanawatin tarikhuna albutuli walmutaalliq ajizna an nuwalli ihtimaman lihuquqi almar'ati alkhassa. Katika maisha yetu haya ya maendeleo ya kila sampuli tumeshindwa kumpa mwanamke Kumfikiria mwanamke, kumpa haki zake na kumshughulikia mwanamke kisawasawa. Wa ihtiyajatiha annashiati min dawriha ka ummin wa rabbi manzil, na haja zake ambazo zinazomhusu katika roles zake kama mama na mlezi wa nyumbani. Wa wadhifatuha at-ta'limiyati allati la ghina anha binisbati lilatfal, na kazi yake ambayo, huyu ni mzungu, kazi yake ambayo hatuwezi kuipata sehemu nyingine yoyote, hatuwezi kuipata kwa mtu yoyote mwingine isipokuwa kwa mama au kwa mwanamke, ambayo inahusiana na mambo ya malezi ya watoto. Innal mar'ata idha ta'mal fi majali albahthi alalami, mwanamke anapokwenda akafanya kazi katika research za ulimwengu, wa fi mawaqi'i albinai, kama sasa hivi na sehemu nyingine za majenzi, wa fil intaji wal khadamati, na katika kwenye kukuza mambo production na creativity, watushariku fi nashati alibdaiya, na akashiriki katika mambo ya uendelezaji wa ulimwengu na kuzua mambo haya mapya mapya na kuendeleza ulimwengu. Lam yaud laha waqtun lilqiyami biwajibatiha alyawmiya fil manzil. Nataka kusema nini? Huyu Carol, jina lake silipati vizuri, Carol Marix asema mwanamke tulipompa haki zake, kumwambia ana ruhusa sasa ya kwenda kazini na kufanya alitakalo, tumemkosa mtu anayeitwa mlezi ndani ya nyumba, kwa sababu anapokuwa hushughulika masaa mengi kule nje, huku ndani ya nyumba yule mwenye kumwangalia mtoto, mwenye kumpa mapenzi, mwenye kumkuza kipaji chake, mwenye kumkuza ufahamu wake, mwenye kumtuliza yule baba anapokuja ajue namna kuiendesha nyumba yake, tumekuja kufeli pakubwa kumkosa anayeweza kuyafanya yote hayo. Wa fi maanawiyatina wa thaqafatina, tumekwenda kukosa cultures. Afwan, nimeruka kidogo. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa tarbiyatul atfal wa iqamati jawun usari tayyiba, na kulea watoto na ndani ya nyumba kuileta ile harmony ndani ya nyumba, kukaonekana huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mtoto, kukawa kuna ule ufamilia, uhisia ya ufamilia. Tumekosa hilo. Laqad iktashafna anna kathira min mashakilina, tumegundua kwamba mashakili yetu mingi, balaa zetu nyingi, shida zetu nyingi zimekuja kutokamana fi suluki al-atfal, katika nyendo za watoto. Billahi alaikum, haya maisha tunayaishi sisi ama hatuyaishi? Watoto wetu si ndio wakali wao wale walioko barabarani na mapanga? Ni mtoto yupi aliye barabarani saa 2, saa 3, saa 4 za usiku anayeshika panga njiani na kisu kumshikia mwingine kama mimi na wewe? Ni mtoto wa miaka 12, ni mtoto wa miaka 14, ni mtoto wa miaka 17. Hawa ni wanaume? Hawa wanafaa kuweko nje baada ya saa 2? Kwa nini mtoto kama huyu awe nje? Na kwa nini useme mtoto huyu siwezi kumbadilisha, siwezi kumcontrol, ametoka mikononi mwangu, sina namna, nimekwenda mbinu zote, simuwezi huyu mtoto? Kwa sababu gani? Wazungu wamesema wao wamefikia hapo, na hii si jana wala si leo, ni miaka na miaka, karne zilizopita, kwa sababu wanadai kwamba ni kumtoa mama, kumpokonya masulia yake. Sijapinga watu wafanye kazi, wala maneno yangu haya yasifahamike kwamba nalalamika watu kwenda kazini. Kama vile tulivyomsifu mwanamke ana sifa zote, kama vile tulivyompa haki mwanamke haki zote, vile vile nazungumza na mwanamke ambaye wa kwanza ni mimi. Vile vile tunavyoweza kufanya mambo 10, 15 kwa wakati mmoja tukayatadaraki na tukayamakinisha, tusimsahau mtoto wetu ndani ya nyumba.
Tumekubali twafanya kazi, maisha ni magumu, maisha ni mazito, kipato hakitoshi, kuna kila sampuli ya hakitoshi, kuna hizo taksi tu tutoazo, hakitoshi. Lakini tunapokwenda kuangalia kula na kulala na kuvaa, huu mujtamaa tumeupangia nini? Hunu mujtamaa tumeupangia uwe hauna mahali pa kulala na pakula na pakuvaa, kiwa tutajiangalia sisi tu kuvaa na kula na kunwa? Kwa sababu niambieni ukweli, wanawake wenzangu, twaenda kweli kazini, lakini mwisho wa mwezi zile senti kila mmoja huwa una fungu lake humpa. Ni kweli ni urongo? Tukirudi nyuma, huyu mtoto sasa kwa malezi yetu bora ataka PS ndo tutamnunulia impumbaze wakati mingi yuko kazini. Ataka TV na wifi ndani ya nyumba ndio itakayompumbaza wakati mimi siko, yule ndio mwenzake wa kumpumbaza. Ataka kupekwa swimming pool ama kwenda kula ice cream kwa sababu apumbaze ile kite na hanani ninayoweza kumpa siwezi kumpa tena siku hizi. Twampa mtoto mambo ambayo hana haja nayo. Haja yake ni mapenzi na utulivu na ulezi ndani ya nyumba, lakini tukamwekea badali ambayo kwake yeye kila leo ataka zaidi. Ukimnunulia mtoto simu, kesho atakwambia watu wote wana iPhone na mimi nataka iPhone. Kesho kutwa amekwambia mimi YouTube yangu iPhone hii haisaidii, nataka iPhone kubwa, kwa sababu ndo tumemfundisha. Lakini mtoto ukimkinaisha mahaba na malezi na hanan na atfi ile ya mzazi unayompa ndani ya nyumba, mtoto yule haoni thamani ya zile zingine. Lakini siku hizi mtoto hutoka nje, huingia kwenye TikTok, huingia kwenye YouTube, kwenye Instagram, name it, zote zilioko za kuchat. Sababu hutafuta nini mtoto huyu? Mwenzake amwambie, ah, ulitokea vizuri wakati ule. Mwenzake amwambie, ah, mimi nimependezwa sana na wewe. Anatafuta mapenzi, anatafuta ulezi, anatafuta mahaba. Tumewapa kila aina ya michezo ya kuwafanyia katika masimu na manini, lakini still hatosheki. Hatosheki mtoto kama yule. Bado yeye hutafuta kupewa mahaba. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwingine huyu mzungu asema, James Baker, inna azmata alqiyami rahinati taudu ila الستينيات حيث بدأت النسبية الثقافية والإباحية الأخلاقية والاستعداد للقاء اللوم على المجتمع. Baada ya kwamba sisi hatuoni makosa yetu wala hatuyaregelei makosa yetu, tumerudi leo twasema vijana wa leo hawana heshima, vijana wa leo hawana imani. Imani mtoto yule hazaliwi nayo. Akizaliwa imani alionayo ni fitra peke yake ya kumwambia kuna Mungu mmoja. Hazaliwi na imani. Imani ni wewe na mimi mzazi wa kike tumuingize nayo mtoto kama huyo. Nikimalizia maneno yangu, innal mas'uliyati shakhsiyati hiya ma yaj'aluna sha'ban qawiyan, amma al-istimrari fi azmati al-qiyami fasayuhawwiluna ila sha'bin adh-dha'if. Masulia yetu ndiyo ambayo yatufanya sisi tuwe na nguvu. Tunaposimama kutekeleza wajibu wetu, ndipo itakapokutupa sisi nguvu za kuweza kuendeleza gurudumu hili la maisha. Wakati umenimalizikia, mimi wasipendi sana kunukuu kwa sababu unitoa timing pia kiasi fulani, lakini leo nimependa kunukuu. Inshallah tutakapokuendelea sitakuwa na nukuu nyingi, nitakuwa na nukuu kiasi tu. Nimependa kumalizia maneno yangu na kumzungumzia mwanamke anaitwa Ummu Wahab. Ummu Wahab. Ummu Wahab Alikuwa katika caravan ya Imam Hussein alayhi salam, ambaye alikuwa na mwanawe akiitwa Wahab. Mwanamke huyu yeye na mwanawe na mke wa mwanawe ambaye alikuwa ameoa siku 20 zilizopita na mumewe walikuwa katika karavani hii ya Karbala, na akauliwa yeye na mumewe na mwanawe wa kiume ambaye ni Wahab. Nililolipenda hapa, nataka tujizingatie leo kama homework naipeana. Turudi nyuma tukamwangalie mwanamke huyu aliyekuwa Mkristo akasilimu siku 20 ama siku 5 zilizopita kukutana na karavani ya Imam Hussein, na akawa tayari katika ardhi ya Karbala kumtoa muhanga bwana harusi wake, mwanawe ambaye amemwozesha siku 20 zilizopita, mpaka mkewe akawa yualia, akamwambia mimi umeniatia, mume wangu nimeanza kumzoea, amenioa yuzi siku 20 sasa, na leo waniambia nimtoe muhanga. Akamwambia basi nina sharti. Yule bibi harusi akamwambia sharti lako nini? Akamwambia sharti langu, hiki cheo unachokwenda kukipata, hiki cheo ambao wewe wenda kufa sasa hivi uwe shahidi katika shuhadai wakubwa wa ulimwengu, basi siku ya kiyama ya mahshar unishufaie nipate cheo kama chako, ili siku ya kiyama, kwa sababu hatukuweza kuishi pamoja katika dunia, tupate kwenda kuishi pamoja akhira katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alipomwambia nimekubali, alimwambia siyatosheka, nataka twende kwa Imamul Hussein nipate uhakika ndio niweze kukuthibitisha wewe kwenda kujiua, kwenda kuuawa sasa hivi kuwa shahidi, ili nihakikishe nimekutoa wewe muhanga, lakini na mimi nina sehemu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake hawa wawili, Ummu Wahab naye mumewe alipouawa mwanawe, akaingia mumewe wa ndani akauawa, akaenda kulia na kumpa pongezi mumewe, kumwambia hongera hongera, umefikia martaba kubwa. Shimri laanatullahi alayhi alimwamrisha barobaro, akamwambia nenda kampige gongo la kitole mwanamke afe. Kwa sababu mwanamke huyu hakutaka kuuawa ni kumshajiisha mwanawe na mumewe wende wakapambane kumsaidia Imam Hussein kupata daraja ya juu. Huyu mwanamke alikuwa Mkristo, siku chache tu kusilimu, na akawa tayari kujitolea muhanga tangu yeye na bwana harusi wake na mumewe wote wakafa kwa ajili ya Imam Hussein. Tujirudie, tujizingatie. Sisi tuko tayari kuwa kama mwanamke huyu? Twaweza kufanya aliyoyafanya mwanamke huyu? Tumekosea wapi? Hatuna nguvu na msukumo ya kuweza kuyatekeleza kama aliyoyatekeleza mwanamke huyu. Tukiendelea na darsa zetu za kumwelezea mwanamke katika Uislamu, inshallah taala hapo kesho. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.